Itakuchukua dakika 4 na sekunde 23 peke yake kumaliza kuisikiliza Kunjani, ngoma mpya kwake Nandy na Sho Madjozi kutoka South Africa. Ni ngoma fulani ya mapiano, kama hujaisikiliza ipo tayari kwenye YouTube channel ya kwake Nandy. Kama unafahamu, ni siku kama tatu zimepita huku mtandaoni ilisambaa hii cover ikiwa inaonyesha kuna ngoma itatoka kutoka kwa Nandy na Sho Madjozi ikiitwa Kunjani, ingawa wao wenyewe walikuwa bado hawajathibitisha hilo kwenye peji zao za Instagram. Lakini leo mapema sana, kama ulitembelea kwenye YouTube ya Nandy, utakuwa uliona pale ameweka premiere ya wimbo wake huu kwamba jioni hii ulikuwa unatoka rasmi. By the way, ni wimbo wa wote wawili. Hapa sio kwamba Sho Madjozi ameshirikishwa, ni wimbo wa Nandy, lakini pia Sho Madjozi pia anaumiliki wimbo huu. Sasa kama nilivyokueleza, wameimba muziki wa mapiano na jina la ngoma ni Kunjani. Kunjani hili ni neno la Kizulu kutokea huko South Africa ambalo nilikuwa naangalia hapa Google, wananiambia tafsiri yake ni how is it ama how is it going kwa lugha ya Kiingereza, na kwa Kiswahili naweza tukasema kwamba kunaendaje ama hali ni gani. So Kunjani inawezekana pia ndo hivyo ambavyo tafsiri yake ilivyo kwa mujibu wa Google, lakini nadhani tukikutana na wote wawili, either Nandy ama nikizungumza na Sho Madjozi, ataniambia pia tafsiri ya neno hili ni ipi. Lakini so far fahamu kwamba hili ni neno la Kizulu, lugha inayozungumzwa huko South Africa. Sasa humu ndani kilichofanyika ni kwamba Nandy amebadilika kwa mara ya kwanza. Tumezoea kumwona Nandy akiimba zaidi tangu tumemfahamu, ingawa kuna kipindi umeona akichana pia kwenye majukwaa verse the Bill Nass na nini, amekuwa akifanya vitu kama hivyo, lakini kuimba muziki huu wa mapiano ambao asilimia kubwa style yake ya kuimba sio kama hii ambayo tumezoea kuiona akiifanya kwenye miziki mingine. Kidogo kuna mabadiliko fulani hivi lazima uyafanye, na ndio hicho kitu ambacho Nandy amejaribu kukifanya humu ndani. Amefanya poa kwa sababu ukisikiliza waimbaji wa nyimbo hizi za mapiano asilimia kubwa utakuta ni kama wanaongea hivi, unaona, sio kwamba wanatengeneza melodies na nini. Wachache sana huwa wanafanya hivyo, lakini asilimia kubwa ngoma nzima inatawaliwa na hiyo midundo na nini na watu kutajataja vitu, maneno na masuala kama hayo. So Nandy ndo ameanza kwenye verse ya mwanzo kabisa akiweka mistari yake na hapo na nini, ameimba Kiswahili, ingawa mwishoni hapo anachanganya kidogo hilo neno la Kizulu Kunjani pamoja na maneno mengine ya lugha ya huko South Africa. Lakini Sho Madjozi amekuja kuingia, amesikika mara mbili verse pia, lakini mwishoni tena amekuja kusikika akiimba Kizulu. Amefanya lugha aina mbili, ameimba Kiswahili na nimependa namna ambavyo amepangilia mashairi yake humo ndani, lakini pia akaja kupiga lugha ya South Africa. Sijui ni lugha gani hii, ni Kizulu ama ni lugha gani, tutakuja kuyafahamu hayo yote. So far ni wimbo fulani hivi wa mapiano. Kama unaofahamu muziki wa mapiano umetake over sio tu South Africa, ni Afrika nzima sasa hivi. Tanzania pia wasanii wengi wamekuwa wakifanya, umeona pia Nigeria baadhi ya wasanii nao wamekuwa wakifanya na maeneo mengine. So kiufupi wa South Africa wamefanikiwa sana kwa kiasi kikubwa muziki wao kuweza kupata nafasi na kusapotiwa na wasanii wenye nguvu kutokea hapa Afrika. So Nandy pia anaingia katika listi ya wasanii wa hapa Tanzania ambao wameshawahi kufanya muziki wa aina hii ya mapiano. Marioo, Harmonize, Diamond Platnumz, Lord Eyez na wengineo wengi sana ambao wameshawahi kufanya muziki wa aina hii. Ngoma inaitwa Kunjani, imetoka ni audio peke yake. Nasubiri kuona video kwa sababu kwa hivi ambavyo wamevimba humu ndani inaonekana ni ngoma fulani hivi ya kuenjoy, ngoma ya bata na nini. Ndio maana hata jina lenyewe inaitwa Kunjani. How is it going? Au sio? How is it? Kunaendaje? Hali ni gani? Na mashairi ya Sho Madjozi kidogo yatakupa tafsiri ya hicho ambacho pengine unaweza ukategemea kukiona kwenye video. Na tegemea kuona vitu fulani hivi. Unafahamu tena hizi ngoma za mapiano kuna staili zao za video ambazo wamekuwa wanazifanya. Drifting hizo zinafanyika sana humo ndani, lakini kuna hizo bata za hapa na pale na masuala kama hayo. So ndo kitu ambacho natarajia kukiona pia kwenye ngoma hii. Sijui wao wenyewe inawezekana wana idea yao nyingine, lakini so far unaweza ukawa unawaza kama mimi ambavyo ninawaza. Lakini utakumbuka kwamba Nandy na Sho Madjozi ilikuwa watoe kazi yao muda mrefu sana. Kama unakumbuka kipindi kile corona tu imeingia, watu mastaa wengi wakawa wanakaa nyumbani na nini, wakienda live mitandaoni Instagram kuzungumza na mashabiki na watu wao. Kuna muda wakawa wanazungumza mastaa tofauti tofauti kupitia Instagram, wako live na wanashare pia hizo story na mashabiki. Nandy na Sho Madjozi ndio kipindi hicho ikafahamika kwamba wana kazi yao inakuja, na wengi walikuwa wanasubiri itatoka lini, kukawa kuna ukimya hapo katikati. So Naamini inawezekana ngoma walioifanya kipindi kile sio hii, ila wametoa hii kwa sababu sasa hivi pengine muziki huu wa mapiano ndo muziki ambao unapata nafasi kubwa na watu wanaupenda pia. So labda kuna hiyo project ambayo waliahidi kipindi kile itatoka, itakuja kutoka na sio hii. Hii inaonekana wameifanya hivi karibuni kwa sababu ya aina ya muziki huu wa mapiano. Kama ninavyokueleza, ni muziki ambao umepata nguvu sana siku za hivi karibuni na ku take over Afrika yote, naweza kusema kiujumla. Sasa so far hiki ambacho wamekileta nadhani ni sehemu ya package ile ambayo mashabiki zao wote pande zote mbili walikuwa wanasubiri kuona kutoka kwao, kwa maana ya Nandy na Sho Madjozi. Lakini pia naona ngoma hii ikifanya vizuri sio tu Tanzania, South Africa pia kupitia Sho Madjozi. Utafahamu ni miongoni mwa wasanii kutoka SA ama South Africa ambao wamekuwa wakifanya vizuri pia, sio tu South Africa ila hata nje ya mipaka ya South. Utakumbuka amepata tuzo kama BET na zinginezo nyingi sana ambazo zimempa heshima. Kwa hiyo kwa nafasi yake huko South Africa naona kabisa hata Nandy akipewa sikio pia kupitia ngoma hii Kunjani. Kwa hiyo wamepiga ndege wawili kwa jiwe moja, kwa maana ya kwamba Sho Madjozi pia ataendelea kuongeza mashabiki hapa Tanzania ambao wamewatengeneza kupitia ngoma zake zilizopita, ukielewa kwamba amekuwa akiimba kwa lugha ya Kiswahili karibia kwenye ngoma zake zote. Hata kama anachanganya lugha basi Kiswahili hawezi kukitupa kabisa. Lakini Nandy pia itampa nafasi ya yeye kuongeza mashabiki wengine South Africa kupitia ngoma hii. Kwa hiyo naona ni ngoma ambayo pengine inaweza kufanya vizuri pia kwa aina ya muziki ambao wameufanya, lakini pia ushirikiano wa wote wawili kutokana na kwamba nchi zote mbili South Africa na Tanzania ni nchi ambazo zina muziki ama muziki ya tofauti na kila sehemu imekuwa na nguvu kimpango wake. Kwa hiyo wote wawili wameamua kushirikiana na naona kabisa hizo impact zikionekana kwa kila mtu kuchota mashabiki kwa mwenzake. Anyway, let's wait and see, tuone ni namna gani ambavyo wimbo huu utaweza kuperform, lakini so far na kushauri tu kama hujasikiliza, chukua time yako. Ni wimbo ambao una dakika 4 tu na sekunde 23. Audio imekamilika. Utasikiliza na kuona hicho ambacho nimekizungumza. Na wewe pia kama umeshaisikiliza, inawezekana pia utakuwa na maoni yako. Nitapenda kusoma hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Huko pia kuna vingi sana tunaviandika na kuposti ambavyo huvioni hapa YouTube, na tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti kwenye mitandao yote. Na vile vile hapa YouTube usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.